Kama ilivyo kawaida yake, Imam Muhsin Hendricks alijiandaa mapema kwa ajili ya safari muhimu. Alikuwa akielekea kufungisha ndoa, ndoa ambayo kwa wengi ilikuwa ni mwiba mchungu kwenye mioyo yao, lakini kwake ilikuwa ni wito wa upendo na haki. Naitwa Starlon Joyful. Hii ni Gongazote Media. Usiache kusubscribe katika kituo hiki namba 1 cha burudani. Imam Muhsin Hendricks hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa kiongozi shupavu wa kiroho mwenye elimu kubwa ya dini aliyoipata kutoka chuo kikuu cha Islamic Studies huko Pakistan. Huko alijifunza si tu kuhusu maandiko matakatifu, bali pia jinsi ya kuwaongoza waumini kwenye njia ya haki na ukweli. Aliporejea Afrika Kusini, alianzisha msikiti mkubwa huko Cape Town, msikiti uliokuwa kitovu cha elimu na ibada kwa maelfu ya waumini. Alikuwa na sauti yenye nguvu na iliyojaa hekima, akiheshimika kwa uongozi wake wa kiroho na uwezo wake wa kuongoza mijadala yenye changamoto kwa staha na uelewa. Lakini kulikuwa na siri moyoni mwake, siri ambayo aliibeba kwa miaka mingi, siri iliyokuwa ikimtafuna na kumfanya ajihisi mgeni ndani ya ngozi yake mwenyewe. Mwaka 1996, kwa ujasiri usio wa kawaida, aliamua kuifunua siri hiyo kwa ulimwengu. Alijitangaza kuwa yeye ni shoga. Uamuzi huo haukuwa rahisi. Aliijua vyema jamii yake, alijua hukumu na dhihaka ambazo zingemwandama. Lakini aliuchagua ukweli baada ya unafiki. Alisukumwa na imani kwamba Mungu anajua mioyo ya watu na kwamba hawezi kuishi kwa uongo mbele ya muumba wake. Tangazo lake liliibua hisia kali, wengi walimlaumu na kumkataa, lakini pia kulikuwa na wachache waliomsikiliza na kumwelewa. Aliendelea kuhubiri na kutoa huduma za kiroho kwa upendo na unyenyekevu. Alifungua milango ya msikiti wake kwa wote bila kujali walikotoka, jinsi walivyoonekana au mapenzi yao yalivyoelekezwa. Kwake msikiti ulikuwa ni mahali pa ibada na amani kwa kila roho inayomtafuta Mungu. Siku hiyo ya tukio, akiwa njiani kwenda kufungisha ndoa ya jinsia moja, hakujua kwamba ilikuwa ni safari yake ya mwisho hapa duniani. Alipigwa risasi na kufariki papo hapo, kitendo kilichoshtua na kuhuzunisha wengi. Habari zilienea kwa kasi zikivunja mioyo ya wale waliompenda na kumheshimu kwa ujasiri wake. Kifo chake kilizua mijadala mizito nchini Afrika Kusini na duniani kote. Ameandika historia kwa kusimama kidete kwa kile alichoamini licha ya gharama aliyokuja nayo. Msikiti wake uliobaki umenyamaza kimya, lakini mafundisho yake na urithi wake unaendelea kuishi katika nyoyo za wale aliowagusa. Hivyo ndivyo alivyokuwa Imam Muhsin Hendricks. Asante.